Matendo ya kikatili kabisa. Wewe mwandishi ni shahidi. Kwa hiyo ninaamini kabisa tukiendelea kuwajengea uwezo wanawake, na sisi wanawake ambao tayari Mwenyezi Mungu ametujalia kupata nafasi, nadhani ni wakati mzuri wa kuongea na wanawake wajitokeze, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa, ni kundi kubwa. Tukiamua lazima tutachagua kiongozi mwanamke mwenzetu. Hoja tu si mwanamke, hoja ni kupata mwanamke mwenye uwezo. Na siku zote nimekuwa nawaambia wanawake, usikae kizembezembe, kaa kama mwanamke jasiri mwenye uwezo wa kupambana na wanaume, yani uwe na hoja za msingi. Usichaguliwe tu kwa sababu ya hiyo 50 50.
Washawishi watu.
Hapana, uwe na ushawishi, ushiriki mambo ya kijamii, uwe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo na kuwa suluhisho kwenye jamii. Kwa hoja si wanamke, no, tunawasaidia wanawake wawe na ushawishi, lakini wawe na nguvu na ujasiri ya kuweza kuwatetea wananchi ambao ndio tunaomba kura.
Hofu au kwenye baadhi ya mambo wanashindwa kuyafanya wakihofia kwamba nikisimama pale mbele watu watanionaje, watanichukuliaje, kwanza siwezi kujieleza. Unajua hofu, hata maandiko matakatifu yanasema kwamba hofu huwa inamuondoa mtu kwenye mstari.
Ni sahihi.
Kwa hiyo unadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa sana baadhi ya wanawake kushindwa kuingia kwenye mambo kama hayo ya siasa na vitu vingine vya kimaendeleo?
Ni sahihi, lakini hofu ziko za aina nyingi. Kuna hofu ya wanamke kwamba mimi ni mwanamke nikisimama kwenye kundi la wanaume watanionaje, kutokana na jamii namna ambavyo inatuchukulia wanawake.
siwezi kujieleza,
Kuna baadhi ya maeneo mwanamke hapewi nafasi, sio kwa sababu hana uwezo, ni kwa sababu ni mwanamke. Baadhi ya maeneo. Kwangu mimi sikupata sana kipingamizi, ndio maana chama changu hata 2020 kiliniamini na nikagombea jimbo hili la Mpanda mjini na wanaume na nikashinda. Na mambo yao yakawa hivyo yalivyo. Kwa hiyo waliamini na uwezo wa kujenga hoja, kutetea maslahi ya taifa kwanza, lakini pia kujenga chama changu. Kwa hiyo hizo ni hofu za kawaida, lakini unajua kuna hofu nyingine ya sasa hivi kama ambavyo nimesema, hali ya kisiasa. Mwanamke anaona kwamba nikiingia sasa hivi kwenye siasa, naona mazingira yaliyopo sasa hivi siasa ni kama vita. Watu wanateswa, watu wanakufa, watu wanafunguliwa mashtaka. Juzi juzi nimeona nimekamatwa na polisi nikiwa Dar es Salaam kwenye maandamano. Kwa hiyo hizo ni hofu. Mwanamke mwingine anakupigia, umewezaje mpaka unakamatwa na polisi zaidi ya 20? Umeona? Kwa hiyo hizi ni hofu ambazo dola au tuseme mifumo ya kwenye taifa letu imekuwa inachangia kwa kiasi kikubwa kudidimiza sasa wanawake kushindwa kujitokeza kutokana na baadhi ya hizo hofu ambazo nimezisema. Lakini pia familia, mfumo dume, wanaume wengi wamekuwa wanaamini kwamba hizi nafasi, kugombea nafasi mbalimbali katika nchi yetu ni za wanaume. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kupinga mfumo dume ili wanawake wawe na ujasiri, waone kwamba wanaweza wakapambana na wanaume na wakaisaidia jamii, kwa sababu lengo ni kuwatetea wananchi, lengo ni kujenga hoja za msingi, kwa sababu ukiangalia sisi wanawake ndio wahanga wakubwa wa matatizo katika jamii. Yaani ukiangalia mwanamke ni mlezi. Kwa hiyo tukishindwa wenyewe kujifunza, kuwa na ujasiri, kujitoa muhanga, kushiriki chaguzi zetu hizi zinazoendelea katika nchi yetu, tutakuwa tunajiumiza wenyewe. Tutapata watu ambao ni wadhaifu, watu ambao hawawezi kutetea nafasi ya mwanamke, watu ambao hawataona kwamba huduma ya afya sio jambo la msingi, maana tunaojifungulia chini ni sisi wanawake. Na sasa hivi imekuja hiyo haki sawa kwa wote. Maana yake wanaume wanatafuta na wanawake wanatafuta. Kwa hiyo tukishindwa kushiriki kikamilifu, na nimekuwa hata nikifanya makongamano ya wanawake, kufanya mafunzo mbalimbali, sehemu ya mabadiliko chanya katika taifa letu, katika mkoa wa Katavi, washiriki kwa 100%, kwa sababu hata ukiangalia kwa takwimu ya sensa wanawake tuko wengi. Tuko zaidi ya milioni 31, zaidi ya asilimia 51. Wanaume wako asilimia 29, wako milioni 29, kwa maana wako below 49 asilimia. Kwa hiyo tukishikana kwa pamoja, ninaamini hizi kuzimaliza changamoto ambazo tunazipigia kelele kwa muda mrefu sisi wanawake, masuala ya afya, miundombinu, tukizungumzia maji, wanawake wengi ndio wanachota maji.
Ndio wanachota maji. Na kipigo wanapigwa Mwanaume anakuambia umeenda toka asubuhi.
Na kipigo, Yes, Sahihi kabisa.
unarudi usiku.
Lakini ukizungumzia pia masuala ya kijinsia, sasa hivi kuna ukatili mkubwa, wanawake unachelewa kutoka kwenda kuchota maji, Au umechelewa kukamilisha chakula cha baba, unapigwa, unanyanyaswa, watoto wanakufa, kina mama wanapigwa, unanyanyaswa, matendo ya kikatili kabisa. Wewe mwandishi ni shahidi. Kwa hiyo ninaamini kabisa tukiendelea kuwajengea uwezo wanawake na sisi wanawake ambao tayari Mwenyezi Mungu ametujalia kupata nafasi, nadhani ni wakati mzuri wa kuongea na wanawake wajitokeze, kwa sababu sisi ni jeshi kubwa, ni kundi kubwa. Tukiamua lazima tutachagua kiongozi mwanamke mwenzetu. Hoja tu si mwanamke, hoja ni kupata mwanamke mwenye uwezo. Na siku zote nimekuwa nawaambia wanawake, usikae kizembezembe, kaa kama mwanamke jasiri mwenye uwezo wa kupambana na wanaume. Yani uwe na hoja za msingi. Usichaguliwe tu kwa sababu ya hiyo 50 50.
Washawishi watu.
Hapana, uwe na ushawishi, ushiriki mambo ya kijamii, uwe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo na kuwa suluhisho kwenye jamii. Kwa hoja si wanamke, no, tunawasaidia wanawake wawe na ushawishi, lakini wawe na nguvu na ujasiri ya kuweza kuwatetea wananchi ambao ndio tunaomba kura. Bado ninarudi.
Unaendelea kujitafakari.
Sitafakari lipo.
Au ulishatafakari unalo?
Yeah, mimi ni kiongozi wa Chadema. Kwa hiyo swala la kwamba ninataka kwenda jimbo gani, mimi niko Mpanda mjini hapa hapa ambapo niligombea 2020. Lakini kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa mkoa na chama chetu kina demokrasia, tunakukaribisha hata wewe uje utapewa nafasi hiyo, kwa sababu mimi mwenyekiti nipo.
Loda bwana.
Tutaangalia sasa nani anakidhi hivi vigezo, ni mtu bora, anaaminika, utasaidia Watanzania.
Akaya. Kwa
Kwa tutaangalia nani anafaa na chama kitatoa maamuzi yake.
Chama kitatoa maamuzi.
Ndio.
Mimi natamani utushirikishe pale ambapo wewe ulikuwa unafanya kampeni.
Sahihi.
Unajua katika vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa kuwa navyo ni neno uvumilivu.
Ndio.
Umeelewa? Ulipokuwa unafanya kampeni, najua kuna mambo mengi yalikuwa yakitokea, maneno wakati mwingine hata wengine kwa wanachama wenzako, najua hilo halipingiki. Ulikuwa unajisikiaje? Haikukatishi tamaa kama mwanamke kusema mimi siwezi?
Ndio maana nikasema kwenye masuala ya kiuongozi na huwa tunafundishana sisi kama wanawake. Ukishaingia kwenye uongozi ni kama lazima ujitoe tu muhanga. Rapsha zote, matusi yote, vurugu zote kwenye kampeni, unaweza uhuni wa aina yoyote unaweza ukafanyiwa. Kwa hiyo ni swala la kukabiliana kwamba nimeamua kuingia kwenye field ya siasa, lazima nitafanyiwa, kuna baadhi nitafanyiwa uhuni, na mimi lazima kama itanibidi nifanye uhuni ili nipate kura, nitafanya uhuni, sio kwa sababu ya mwanamke. Kama kuna sehemu naweza nikapambana na polisi anaiba kura zangu, nitapambana, sio kwa sababu mwanamke, lakini lazima nionyeshe kwamba wananchi wanahitaji kunipa hii nafasi. Kwa hiyo siwezi nikakaa tu kwa sababu ni mwanamke napigwa tu nimekaa kizembe, hapana.
Kwa lazima uwe na technique nyingi.
Uwe na technique, kwa sababu kwenye siasa kuna mambo mengi sana. Sasa na wanawake huwa tunawafundisha, lazima uwe jasiri, uwe hodari, utambue haki zako. Kwa mfano mimi juzi wakati nakamatwa na polisi, uliona nimekamatwa na polisi zaidi ya 20. Tumekamatwa wanawake wawili, kuna defender mbili zina polisi zaidi ya 20, polisi 40 wa kiume. Niko pale kwenye kibanda cha M-Pesa naongea na waandishi wa habari, polisi wa kiume akaja akanishika begani. Wewe ni mwandamanaji unaongea na media, unahamasisha maandamano na nini? Nikamwambia ni kweli. Panda kwenye gari.
Kwa hiyo
Nikamwambia kwanza huwezi kunigusa. Yaani polisi anakugusa wewe mwanaume, ndio haki hizo ninazozisema. Yaani huwezi kuchukuliwa mwanamke na polisi wa kiume hata kama na mwanamke.
Anatakiwa uchukuliwe na mwanamke.
Kwa hiyo pale nikaweka ngumu, siwezi kuondolewa kizembe. Akatafutwa traffic ndo akaja akanishika kwamba dada sasa panda kwenye gari, twende tu tusitumie nguvu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndio haki za msingi ambazo ninazisema. Kama wanawake lazima tutambue haki zetu, lakini ukiingia kwenye field ya siasa, masuala ya matusi lazima uvumilie. Mimi 2020 hakuna tusi sikutukana.
Walitukana matusi yale.
Matusi aina yote. Ndio maana sasa hivi hata ukinitukana ni sawa tu na unamwaga maji kwenye bahari. Yaani hakuna tusi linaweza likanirudisha nyuma.
Ulikuwa urudi nyumbani ukalia ukiafikiria matusi wanayokutukana?
Yako mambo ya kulia lakini si matusi. Yaani kwa sasa hivi mimi ukinituka nimeshavuka level za kulia kwenye matusi, nimevuka hizo level.
Sawa, tuna dakika 5 tu kuondoka hapa ndani. Nataka tumalize na jisikiaje?
Mimi kwanza nikueleze tu kwa maana historia 2020 nilishinda vituo vingi mpaka inafika ile saa 8. Niko na timu yangu ya kampeni ilikuwa very strong. Tunazunguka kwenye vituo vyote, tunazunguka, tumeshinda wale mawakala. Sasa nikapigiwa simu Mwamkulu, mawakala wametolewa. Ile ndio ilikuwa ngome yangu kubwa, Mwamkulu pamoja na Kakese. Sasa nimefika kule nikakuta kuna mambo ya ovyo ovyo yanafanyika.
Mawakala wote wametolewa, kura zinapigwa ovyo ovyo. Ndio hicho nilichokuambia. Ukiwa mwanamke lazima uwe hodari, uwe jasiri, na ukitambua haki zako lazima utapambana. Kwa mimi pale nilipambana, nikakuta kura zinahesabiwa saa 8 mchana, wanachukua za huku, yani vitu havieleweki, mawakala wangu hawapo. Kiukweli nilifika nikamshika yule mtendaji. Sasa alikuwa na kamuli kadogo kadogo. Nikamwambia sikiliza, haki za kiuchaguzi nazitambua. Mawakala wangu wametolewa kinyume na utaratibu, mmepiga mabomu na wewe kama msimamizi umekiuka sheria za kiuchaguzi. Kwa hiyo nilimshika, akaleta minde minde, nikamtandika na nilimpiga kweli kweli, kwa sababu yale mambo yanaumiza. Unapoingia kwenye siasa tuna riski vitu vingi na watu wanatuamini. Kwa hiyo mtu anapoingia kupora haki yako unaiona kabisa hii inaporwa. Usikae kizembe kwamba mimi ni mwanamke nikae nitakuja kutetewa na nani. Kwa hiyo kilichotokea pale baada ya wale waliokuwepo polisi, wanajeshi, wale sasa ndio walioongeza nguvu. Sasa mwanamke niseme tu, tukiingia kwenye hii field lazima tujengane, tuwe jasiri na hodari. Maadamu tumeamini kwamba tunaweza kuaminiwa na watu, tusikatishwe tamaa. Inapohitajika kutumika busara, utumie busara. Inapohitajika kutumia maombi, tumia maombi. Inapohitajika kutumia nguvu, tumia nguvu.
Sawa, unamaliza na neno gani kwa mwanamke ambaye anakusikiliza, lakini kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza? Wewe kama ambaye umetuonyesha mwanga, umepita wapi, umezungumza maneno mengi sana, unamwambia nini kuhusiana na uchaguzi huu ambao ni wa serikali za mitaa, mwanamke wa mkoa wa Katavi, na wasikilizaji wanaokusikiliza?
Asante. Kwanza kama ambavyo nimesema, sisi wanawake tuna nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko ya kuchagua mtu tunayemtaka. Nimesema hapa kwa takwimu kwa mkoa wa Katavi tuko zaidi ya 1,500,000 na ushe. Lakini ukiangalia asilimia zaidi ya 53 ni wanawake. Hizo ni takwimu za mkoa wa Katavi, lakini kitaifa tuko zaidi ya asilimia 51. Kwa hiyo tunaweza tukachagua mtu ambaye atasimamia haki zetu, atatutetea wanawake na jamii kwa ujumla. Lakini mambo machache kabisa ya kuwaachia wanawake pamoja na kuwashawishi wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la makazi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za ujumbe, wenyekiti wa mtaa, kijiji, kitongoji, udiwani, ubunge, hata urais. Tutambue haki zetu, tushiriki siasa kwa asilimia 100, tukubali kujifunza, tuamini pia kwamba wanawake wanaume wanaweza wakatuongoza ikiwa wako tayari kulinda karia zetu, kulinda maono yetu. Lakini pia tushiriki na kuibua changamoto mbalimbali zinazotukabili ili watu watuamini kwamba tunaweza tukajenga hoja, tunaweza tukaaminiwa. Lakini pia tutumie fursa ya vyombo vya habari. Maanake huwezi kujitangaza tu kama fursa inatokea kama hii. Tuwe jasiri na hodari. Maadamu tumeamini kwamba tunaweza kuaminiwa na watu, tusikatishwe tamaa. Inapohitajika kutumika busara, utumie busara. Inapohitajika kutumia maombi, tumia maombi. Inapohitajika kutumia nguvu, tumia nguvu.
Sawa, unamaliza na neno gani kwa mwanamke ambaye anakusikiliza, lakini kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza? Wewe kama ambaye umetuonyesha mwanga, umepita wapi, umezungumza maneno mengi sana, unamwambia nini kuhusiana na uchaguzi huu ambao ni wa serikali za mitaa, mwanamke wa mkoa wa Katavi, na wasikilizaji wanaokusikiliza?
Asante. Kwanza kama ambavyo nimesema, sisi wanawake tuna nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko ya kuchagua mtu tunayemtaka. Nimesema hapa kwa takwimu kwa mkoa wa Katavi tuko zaidi ya 1,500,000 na ushe. Lakini ukiangalia asilimia zaidi ya 53 ni wanawake. Hizo ni takwimu za mkoa wa Katavi, lakini kitaifa tuko zaidi ya asilimia 51. Kwa hiyo tunaweza tukachagua mtu ambaye atasimamia haki zetu, atatutetea wanawake na jamii kwa ujumla. Lakini mambo machache kabisa ya kuwaachia wanawake pamoja na kuwashawishi wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la makazi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za ujumbe, wenyekiti wa mtaa, kijiji, kitongoji, udiwani, ubunge, hata urais. Tutambue haki zetu, tushiriki siasa kwa asilimia 100, tukubali kujifunza, tuamini pia kwamba wanawake wanaume wanaweza wakatuongoza ikiwa wako tayari kulinda karia zetu, kulinda maono yetu. Lakini pia tushiriki na kuibua changamoto mbalimbali zinazotukabili ili watu watuamini kwamba tunaweza tukajenga hoja, tunaweza tukaaminiwa. Lakini pia tutumie fursa ya vyombo vya habari. Maanake huwezi kujitangaza tu kama fursa inatokea kama hii. Nimeitwa hapa, lazima nije nionyeshe Namna gani ninaweza kuaminiwa na wananchi wa mkoa wa Katavi? Kwa hiyo ziko mbinu mbalimbali, lakini tusiache kabisa kutoshiriki. Kama ambavyo nilisema pale mwanzo, wanawake tunakumbwa na mambo mengi sana kwa sababu sio sehemu ya maamuzi. Tukiingia kwenye sehemu ya maamuzi, maana yake kwenye hoja ya afya tutasimama kidete kuhakikisha tunapata afya ya kueleweka, tunapata bima, maana sisi ndio wahanga. Kwenye masuala ya maji, tukiwa sehemu ya maamuzi kwenye serikali za vijiji na vitongoji, tutahakikisha tunapata visima, maji safi na salama. Tukiwa sehemu ya maamuzi, hatutakubali haki yetu na mashamba ume zetu waporwe ardhi, sehemu ambako tunategemea kupata chakula. Tutakuwa ni sehemu ya maamuzi. Lakini masuala ya miundombinu, sisi ndio ambao tunatembea umbali mrefu kufuata huduma za afya na watoto mgongoni. Kwa hiyo ninachosisitiza na kushawishi wanawake, vyama vya siasa ikiwepo Chadema, tumepewa platform ya kuwajengea wanawake uwezo. Sisi ambao tumepata nafasi, Mungu ametusaidia, tutawajenga kwa kuwapa ujasiri, lakini pia wajitokeze, tutawapa mafunzo na mbinu za kuhakikisha wanashinda na kutangazwa. Kwa hiyo tuko tayari kuwasaidia, wajitokeze, watuone, tutapita huko kwenye mitaa, tuko tayari kuwasaidia kabisa ili tuweze kupata mahitaji yetu kama wanawake.
Sawa, nikushukuru sana kwa kufika.
Asante sana dada Debby.
Asante.